Siku chache baada ya kuapishwa kwa wawakilishi wadi katika kaunti ya Mombasa, viongozi hao tayari wameanza majukumu yao rasmi, baadhi yao wakijitokeza kutangamana na wananchi, wakiwahakikishia juhudi zao za kuboresha maisha yao kwa njia moja au nyingine kwenye maeneo wanayoyawakilisha. Franklin Makanga na Leila Nyache, wawakilishi wadi wa Chaani na Kipevu mtawalia, katika masuala wanayolenga kuyapa kipaumbele ni elimu, ajira kwa vijana na masuala ya kina mama.
Katika mikakati yangu ya uongozi, kina mama nimewatambua kupitia biashara zao.
Elimu tumepea kipaumbele, na ile shule ya ECD ambayo iko Chaani Primary nilitoa ahadi yangu kwamba lazima ikamilike.
Vijana nimewatambua kuwa empower na hizi training mbalimbali, vijana waweze kujiajiri, kwa sababu kama ni kazi ziko chache, hatuwezi kuandika vijana wote.
Watu wengi wanadhani vijana wa Chaani ni wahuni. Sisi tunajua shida ilikuwa wapi na tunajua dawa yao ni kuhakikisha kwamba wameonyeshwa the right path by the leadership.
Vilevile viongozi hawa wamewahakikishia wakaazi ushirikiano na serikali ya kaunti kuondoa taka ambazo kwa miaka mingi zimekuwa kero kubwa jijini Mombasa.
Katika lile bunge lililopita nilikuwa katika kamati ya environment na nikafanya bidii nikiwa nominated, nikaja nikafanya usafi katika wodi yetu ya Kipevu Ward. Hapo Gaza hapo kuna jaa ambalo limekuwa sugu na limefanya mlima. Nitaanza na lile taka.
Tutaendelea kufanya clean up activities zetu ambazo tumekuwa tukifanya ili mji wetu uwe msafi.
Na tuweze kufanya communication na magari yetu ya county waweze kuja kuchukua zile taka zisijae tena kama wakati ule.
Aidha, wametoa wito kwa waliokuwa wapinzani wao katika uchaguzi mkuu uliopita kushirikiana nao kuboresha maisha ya wakaazi wa wadi hizo, wakidai kwamba wakati wa siasa umeisha na sasa ni bora wakiungana kutumikia wakaazi bila ubaguzi wowote.
Wapinzani wetu ambao tulishindana nao, yale ambayo tuliambiana na tukarushiana, ili ilikuwa ni friendly fireworks, na sisi sasa hivi tuko tayari kufanya kazi na watu wote.
Ile uchungu wote ambao ulikuwako tutupilie mbali, tushikane, tushirikiane. Watu wa Kipevu Ward wanahitaji maendeleo, na ninawaahidi wana Kipevu sitorudi nyuma. Vile nilikuwa nimeanza tangu ya nominated, saizi nitaendelea zaidi. Mimi ni mama wa wote.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.